Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, jimbo la Kisota. Tuko katika wilaya ya Kigamboni, kata ya Mji Mwema, mtaa wa Kisota. Tuko karibu na shule ya Genesis. Bado tunaendelea kusudi la wana wa Israeli kujitoa au kutoa sadaka ya mavuno. Tulisema walitambua Mungu ndiye anayetajirisha. Lakini sio tu walitambua Mungu ndiye anayetajirisha. Jambo lingine walitambua Mungu ndiye anayefukarisha. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu hawezi tu kukufanya we kuwa tajiri. Ukikosea, ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, anakufukarisha. Unafilisika, unakuwa wohi, unakuwa mtu wa ajabu, unakuwa masikini wa kutupwa. Lakini ulikuwa na mtu mwenye ukwasi, ulikuwa na mafanikio makubwa, ulikuwa tajiri, lakini kwa kuwa aidha umejivuna, umejisikia, ukashindwa kutambua aliyekuwezesha ni Mungu, Mungu anaweza kukufanya kuwa fukara. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakufanya kuwa fukara. Hebu soma Samueli wa kwanza hiyo sura ya 2 mstari wa 7 wa 8. Anafukarisha. Oh, naogopa Mungu akikufukarisha. Anatoa kila kitu, anaharibu kila kitu. Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa Israeli walitambua, na ndio maana kwao ilipokuwa ikifika wakati wa sikukuu ya mavuno, hawakutoa kwa unyonge, hawakulazimishwa, hawakubembelezwa. Kila mmoja alitoa kutokana na jinsi ambavyo Mungu amembariki. Ilikuwa ni siku ambayo watu walikuwa wanashindana kabisa, jinsi Mungu alivyowabariki. Ilikuwa ni siku ya furaha, ilikuwa ni siku ya shangwe. Kumbe walitambua jambo la kwanza, Mungu ndiye anayetajirisha, Mungu ndiye anayeleta utajiri, Mungu ndiye anayeweza akakupa mafanikio, Mungu ndiye anayeweza kukupa kibali. Lakini jambo lingine wakatambua Mungu ingawa anaweza akakupa utajiri, anaweza akakupa mafanikio, anaweza akakufunika na neema yake, lakini Mungu pia anafukarisha mtu kuwa masikini kabisa. Ndio maana kunapokucha watu wanafilisika, watu wanakuwa fukara, watu wanakuwa masikini na wengine wanainuka. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu nikupe maneno haya machache mafupi kwamba sio tu Mungu anatajirisha bali anafurahisha. Ukimkosea Mungu anakufanya kuwa fukara, anakufanya kuwa masikini. Kwa hiyo tambua tu kwamba Mungu anatajirisha lakini pia anafukarisha. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, neema ya Mungu ikakulinde, neema ya Mungu ikakupiganie, neema ya Mungu ikakutetee, neema ya Mungu ikakuvishe, neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako, neema ya Mungu ikakuangazie, usije ukakosee Mungu akakufanya kuwa fukara, Mungu akakufanya kuwa masikini, Mungu akachukua vitu vyake alivyokupa. Endelea kunyenyekea chini ya Mungu kama wana wa Israeli walivyokuwa wananyenyekea, wakaiweka siku hii ikawa siku ya ajabu, ikawa ni siku ya kitaifa, ikawa ni sikukuu iliyotambulika hata kwenye taifa la Israeli. Watu walishindwa kwenda kazini, walisimama ikawa ni siku ambayo wanakusanyika, watu wanamrudishia Mungu sifa, watu wanamrudishia Mungu asante, watu wanamrudishia Mungu shukurani, watu wanamuinua Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.